Tumeweza kuona Esma Platnumz bwana ameweza kushindwa kuvumilia juu ya mambo ambayo yanayoendelea katikati yeye pamoja na kaka yake. Ameweza kumwambia bibie Zuchu arudi nyumbani kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha yao, na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka vingi wakisema kwamba bibie Esma amekuwa moja kati ya mtu ambaye hawampendi sana Zuchu, lakini sijui sasa hivi kimemkuta kitu gani mpaka ameamua kuweza kufanya hayo yote, ila tuna imani kwenye hiki kinachoendelea sasa, Mungu pekee ndiye ambaye atakayeweza kusawazisha hiki ambacho kinachoendelea. Esma kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika na kusema kwamba kiukweli tunatamani sana kuweza kujua namna ambavyo maisha yanavyozidi kwenda, ila tunaona Zuchu kama anasimangwa na watu na kuonekana kama ni mtu mbaya, ila kwa upande wetu tunaamini kwenye hiki ambacho kinachoendelea sasa, Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakayeweza kusimama imara na kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora. Maana kwa upande wa kaka yangu tunafahamu ni mwanaume ambaye hajatulia na mara zote amekuwa akihangaika kuweza kujua namna ambavyo atakavyoweza kusolve matatizo yake. Hivyo kwa hiki kinachoendelea sasa, mimi binafsi namuunga mkono Zuchu na natamani sana aweze kurudi nyumbani kutokana na yale ambayo yanayoendelea kwa wakati huu. Hivyo anatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa ambayo yapo katika maisha, kwani kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini, na wengi wao walitamani sana kuweza kujua kila kitu ambacho kinachoendelea. Hivyo kwa hiki kinachoendelea sasa, Mungu pekee ndiye ambaye atakayeweza kusawazisha hili, na tunajua kwenye hiki kuna vingi ambavyo watu wengi watakuwa wanajifunza zaidi kupitia bibie Zuchu. Bwana, hicho ndicho ambacho walichoweza kukisema bibie Esma Platnumz na kumwambia bibie Zuchu aweze kurudi nyumbani.